Kwa hivyo tuko hapa kutangaza kuwa sisi tuheshimiwe, kwa sababu singesema hivyo hawa wakuu ambao kwamba watakaotawala wanapishwa ama wanapewa ukubwa madukani, na sawa ni waingie kaya, lakini hawatafuti wazee, wanatafuta wazee bandia, na wakitoka hapo wasema kuwa sisi tumetawazwa, hata hivi tumepewa nguo za kaya. Urongo, urongo kabisa. Bado hawajafikia hapo mahali tunapopataka. Wanaingia na mlango wa nyuma. Na wewe ukijenga nyumba yako milango ni miwili, kuna ule wa kawaida wa mbele na mlango wa nyuma. Sasa hao ma deputy president wanaingia na mlango wa nyuma, na hao ni kama wapiga mpira ambao hautaingia kwa goli.
Katika heshima ya Mijikenda huwa kuna mwongozo ambao uko kwa kila makaya, na tunaona viongozi wanakuja kutumia wale wazee kwa sababu ya udhaifu, wanawatumia na kuenda kuambia waweze kuwapatia baraka. Na katika heshima na desturi ya Mijikenda, mtu yote ambaye anataka kupewa baraka huwa lazima aanze kukaribishwa kaya. Akifika kule kaya ana mambo ambayo yanaelezwa na wazee, halafu sasa ndo kama kutakuwa na sherehe ya kumbariki ndo inafanyika. Lakini tunaona wazee wanatumiwa kwa udhaifu. Huu wakati huu tutakuwa na mwelekeo wa pwani na msimamo wa umoja. Kwa hivyo hatutakubali tena kuenda katika chama yote ambayo inafanya kuja, kwa sababu imeleta shida. Kiongozi akichaguliwa huku akienda kule anakuwa na babake mwingine, anaacha huyu ambaye alimchagua huku kumsikiza.